Sijui unanielewa? Uko peke yako. Kuna mambo unayafanya binafsi, kuna mambo unayapendelea, na haya unayapendelea unayafanya, lakini ndani ya moyo wako unasikia ushuhuda wa ndani ya kwamba hilo jambo pamoja unalifanya unalipenda, lakini ushuhuda wa ndani unakataa, ili jambo ni dhambi na Mungu atakuhukumu kwa hili. Anahitaji utii wako na uaminifu katika utawa wako ili Mungu akamilishe yale anayokusudia. Mtu akijua upendo wa Mungu hawezi kufanya visasi. Mtu akiwa na upendo wa Mungu hawezi kudumu katika malalamiko na kilio. Mtu akidumu katika upendo wa Mungu hawezi kuwa ni mtu mwenye maneno yasiyo na utaratibu. Ndiyo kazi ya uhakiki wa Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa neema, Roho Mtakatifu.
Mwanangu, yashike maneno yangu, uzishike amri zangu zote, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo, ziandike juu ya kibao.
Ninataka niongee kitu hapa, uhakiki. Roho Mtakatifu ninapomtumia kwamba anafanya kazi ya uhakiki ndani ya mioyo yetu. Unajua huyo Roho wa Kristo au Roho wa mwanaye ndio Roho Mtakatifu ndiyo aliyo ndani mwako. Na wakati mwingine katika ile huduma yake huitwa Roho wa neema. Ndani ya mcha Mungu anaitwa Roho wa neema. Yaani anaitwa Roho wa neema kwa ile kazi ya wewe kukuwezesha. Anafanya kazi ya uwezesho kwako. Ndio maana anaitwa Roho wa neema. Sasa huyo katika maisha yako, iwe katika majibu, katika kusema, uhakiki wa Roho huyo anatoa uhalisia wa dhamiri yako ndani ya dhamiri yako ya kwamba jambo hile ni sahihi ulilosema au sio sahihi. Ndio maana unasikia hukumu au amani. Hii kazi inafanywa na uhakiki wa Roho. Ndio maana mtu anapofanya, kwa mfano, mtu anaweza akafanya dhambi katika kilomita nyingi kule, anafanya dhambi kwa siri, sawa? Ile dhambi alifanyayo kwa siri, hakuna mtu anayejua kwa jinsi ya mwili hapa. Lakini ameifanya kule, ule uhakiki wa Roho, ile kazi ya uhakiki wa Roho ndani mwake. Ndio maana mtu anakuwa dhaifu. Alikuwa ni mtu wa kuchangamka, anakuwa mpole. Upole ule unatokana na nguvu ya uhakiki wa Roho ndani ya moyo wake, unabainisha lile kosa katika nafsi yake. Yeye mwenyewe amekuwa bayana kwa mwenendo wake, lakini amekuwa fumbo kwa macho ya wanadamu wanaojua, tunaotazama kwa damu na nyama. Tuko hapo. Kwa hiyo ndio maana kwamba kufanywa imara kwa utu wa ndani wa mcha Mungu, tunaona huduma hiyo ya Roho Mtakatifu anafanya uhakiki ili kumfanya huyo mtu kuwa salama, kwa sababu tunapomwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tunahuishwa, dhamiri zetu zinahuishwa, zinafanywa kuwa hai, kwa sababu dhamiri ambayo mtu ana Mungu haiwezi kuwa hai. Kwa mfano, anapofanya jambo haone kwamba anapofanya kosa haone kwamba amekosea, ndio kwanza anasema na akome kabisa huyu, na akome. Kama vile ninayoshuhudia mwanamke mmoja aligombana na mwanamke mwenzake. Sasa mtoto wa mwenzake alikuwa anatambaa anaelekea kwenye jiko, anasema na mwache leo na akome kabisa, aende akae huko hospitalini. Kwa hiyo anajua yule mtoto akija kushika pale ataungua, of course. Kwa hiyo moyo wake, kwa sababu ni moyo wa utu wa kale, moyo wa utu wa kale ndio unazungumza na akome kabisa, na akome. Yaani asikii dhamiri njema. Lakini angekuwa mcha Mungu, ule utu upya na unaofanya kazi kwa uhakiki wa Roho Mtakatifu, akisema hey, mama fulani, ona mtoto wako alikuwa anaenda jiko jamani mwe. Mtoto huyu jamani, ona atatuletea matatizo tena. Maana anajua hata yeye siku moja ataenda asubuhi kumwangalia jirani yake. Lakini mtu ambaye ana ndani yake uko utu wa kale haangalii gharama ya kwenda hospitali na kwenda kumwangalia yeye. Utu upya mnajua gharama. Ndio maana kuna kazi ya uhakiki wa Roho ndani yako. Na ndio maana nakwambia jambo lolote unalofanya unasikia shuhuda ndani ya moyo wako haiendani, lakini unalazimisha kufanya, Nakwambia hiyo ni hukumu, hiyo ni dhambi. Sijui unanielewa? Uko peke yako. Kuna mambo unayafanya binafsi, kuna mambo unayapendelea, na haya unayapendelea unayafanya, lakini ndani ya moyo wako unasikia ushuhuda wa ndani ya kwamba hilo jambo pamoja unalifanya unalipenda, lakini ushuhuda wa ndani unakataa, ili jambo ni dhambi, na Mungu atakuhukumu kwa hilo. Kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya uhakiki wa Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa neema, Roho Mtakatifu. Tuko pamoja hapo? Haleluya. Sasa hebu sikia kwa makini. Wakati uhakiki huu unafanyika, maana yake tunazungumza nini? Tunazungumza kusudi la kujenga nguvu ya kitabia, nguvu ya tabia mpya. Wakati uhakiki unaoendelea na huduma ya Roho Mtakatifu au huduma ya Roho wa neema, maana yake ni kwamba kuna nguvu inajengeka, nguvu. Yaani kwa mfano kama ulikuwa una nguvu ya kukataa mabaya, unajengwa, unakuwa na nguvu ya kukataa mabaya. Kutokana na tabia sasa inajengwa ile tabia mpya. Inajengwa tabia mpya. Na hiyo tabia mpya inapojenga pia hutoa nini? Inajenga kiufahamu na pia ufunuo kwa yule Roho akisema na roho mtu ndani ya moyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo haya mambo yanapojengeka ndipo tunaona kitu kingine katika hayo mambo mawili, unajengeka kiufahamu, kiufunuo, ambayo unajengeka katika pendo la Mungu, katika hali nzima ya kumcha Mungu kwako. Ndio maana unasikia kuna ukamilisho au kuna ukamilifu fulani katika kumcha Mungu kwako. Ndio maana ukienda pembeni kidogo tu unasikia mbona umefanya mambo tofauti, unasikia kabisa ndani. Unaona hapa nimemkosea Mungu. Na hilo ndio tunazungumza lengo la kuwakamilisha watakatifu. Na ndio maana hata ukisoma katika Efeso anazungumza zile huduma, majukumu yake yanaweza zile huduma tano, kazi yake ni kukamilisha watakatifu au ule mwili wa Kristo upate kujengwa. Maana mwili wa Kristo uimarishwe katika ufahamu, ufunuo, ili uweze kutembea katika ucha Mungu wake au katika utawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, twende kwenye neno hili kidogo. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu. Nataka nizungumzie hicho. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kulifanyika katika nafsi ya Daudi. Nataka nikupe mfano uone katika nafsi ya Daudi. Daudi alitembea katika uaminifu na kuwashinda maadui, kwa sababu yeye alipata kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia mwendo wa huyo mtu, hebu soma kwanza Samueli wa kwanza na sura ile ya 20 na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata.
Na utu wa mcha Mungu unapofanywa imara, utu wa mcha Mungu unapofanywa imara kwa huduma ya Roho Mtakatifu au kwa Roho, nataka uelewe hilo. Ndio maana nimetoa mfano huu. Huyu mtu huyu Daudi, nataka uone kwamba kumbe Roho wa Mungu anafanya mambo ya ajabu sana ndani yetu, mradi tu mtu uwe mtii, na utii ndiyo gharama kubwa ya ukamilifu katika ucha Mungu. Utii, unaona, ukitembea katika uaminifu. Sasa angalia huyo Daudi katika historia na mwendo wake, ilionekana kwamba Sauli wakati alipoacha kutembea katika maadili ya Mungu, Ndipo tunaona Mungu anajuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Then baadaye tunaona anamtuma Samueli nabii kwenda kumpaka mafuta mtu anayempendeza moyo wake. Mungu alimuona Daudi ni mtu anaupendeza moyo wake, akaondoka na lile pembe akaenda kumpaka mafuta, yani kummiminilia mafuta Daudi. Wakati amemiminiwa mafuta namna hii, maana yake ni nini? Maana yake Roho wa Mungu aliingia kwake. Kwa sababu nyakati zile ni kwamba kuhani alikuwa ndio watu waliokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu nyakati za Agano la Kale, na mtu mwingine aliyojaa Roho Mtakatifu mfalme. Hawa walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu pamoja na manabii. Hawa ndio waliokuwa wanajaa Roho Mtakatifu. Ni tofauti na sasa katika Kristo Yesu, watu wote wanajaa Roho Mtakatifu wanapomuomba. Tuko pamoja? Rudi hapo, twende kwa Daudi. Wakati Daudi amepakwa mafuta, amepakwa yale mafuta ya kwanza, ndipo tunaona akaanza kuona kwa akili zake na kuelewa. Tuko hapo? Na kuelewa upendo wa Mungu kuanzia pale. Sasa hebu sikia kwa makini. Wakati ulifika sasa, Sauli aligundua ya kwamba Daudi ndiye atakuwa mfalme. Ili afanikiwe mtoto wake awe mfalme mahali pake, lazima muue Daudi. Na kwa sababu alipakwa mafuta, kulikuwa na akili isiyo ya kawaida yenye kuleta majibu jinsi gani ya kujificha, jinsi gani ya kuto kuwezwa na Sauli. Kwa hiyo hizo mbinu alikuwa nazo. Kwa hiyo akili yake ilikuwa na uwezo wa kuelewa na kuona upendo wa Mungu. Sasa uwezo wa kuelewa, ndio maana alikuwa na mbinu za kujificha kiasi kwamba hakuweza kufanywa chochote na Sauli au kufikiwa na kuuawa na Sauli au kukamatwa na Sauli kuuawa. Tuko hapo katika lile pendo la Mungu, katika kuona upendo wa Mungu, Daudi hakusubutu kumuua Sauli wakati alitiwa mikononi mwake karibu mara mbili. Mara ya kwanza alipotiwa mikononi mwake, yeye Sauli anamtafuta huyo mtu, yeye pamoja na majemedari wake wamelala mahali. Daudi akaenda akamchukua mmoja kati ya maaskari zake, wakaenda namna hii mpaka pale, wakawa wamelala fofofofo. Walipokuwa wamelala, kitu alichofanya akachukua lile fumu ambayo ni mkuki pamoja na gudulia la maji. Alipochukua namna hii akaondoka naye mpaka mahali pa mbali. Lakini baadaye asubuhi yake kulipokucha, akaanza kumuita Abineri, ya kwamba Abineri, Abineri, angalia unachofanya, maana wewe unataka kusababisha huyo mfalme auawe. Maana mimi nilikuja hapo nikachukua fumu. Je, fumu lake liko wapi? Ndiyo hili hapa. Na lile gudulia la maji ambayo mfalme alikuwa anakunywa ni hili hapa. Ndipo akasema, mfalme, mimi sina neno lolote na wewe, pamoja kwamba wewe unanitafuta namna hii. Maana aliona upendo wa Mungu, hakuweza kutumia akili yake na kumaliza vita kwa akili yake. Alitaka vita hiyo aimalize Bwana. Na katika neno lake Bwana anasema vita si yako, vita ni yake. Anahitaji utii wako na uaminifu katika utawa wako ili Mungu akamilishe yale anayokusudia. Sasa ndipo tunaona katika mwendo huo, hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili ndipo alipoenda kwenye pango la Adulamu hilo. Alipofika kwenye pango hili, maanake ni pango kubwa, limeenda chini sana. Hebu angalia, watu 400 wakaingia katika pango hili wakaishiria huko. Walipoingia katika pango hili wakaenda chini sana. Na siku hiyo huyu Sauli alikuwa anakuja, alipokuja katika kumtafuta Daudi, walipokuwa wamechoka, wakaingia pango hili hili. Walipoingia pango hili, akalala hapo kwenye uelekeo wa juu. Akaingia, yani kana kwamba kulikuwa na madaraja. Kwa hiyo akalala juu namna hii.
Wale maaskari ambao walikuwa pamoja na Daudi wakamwambia Daudi, Mungu aliye mtakatifu amemtia adui yako mikononi mwako. Sasa na uende tukammalize pamoja na jeshi lake. Lakini Daudi anasema, ni nani atakayemsema mtumishi wa Mungu asiwe na hatia? Ni nani? Daudi akaenda namna hii. Alipoenda, kitu alichofanya ili kuleta mathibitisho, akachukua ule upindo wa vazi la Sauli, akakata namna hii, akarudi tena kule chini. Sasa wakati walipokuwa wamekwenda kulipokucha, wanatoka katika lile pango la Abrahamu, wanatembea kilomita chache kule mbele, ndipo Daudi akatoka katika lile pango akasema, mfalme, anaonyesha kile kipande, mimi sina neno lolote na wewe, na kama ingekuwa nina neno ningelikuua leo, maana angalia vazi lako limekatwa na kipande chake ni hiki hapa. Kwa sababu Daudi alijua upendo wa Mungu. Mtu akijua upendo wa Mungu hawezi kufanya visasi. Mtu akiona upendo wa Mungu hawezi kudumu katika malalamiko na kilio. Mtu akidumu katika upendo wa Mungu hawezi kuwa ni mtu mwenye maneno yasiyo na utaratibu, kwa sababu kuna kuelewa kwa akili huyo mtu na kuona upendo wa Mungu.